Haya, kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Khesia khesia kumulembe kwa Noah buli muntu. Asante. Kanisa ambaye imesimamia matanga ya ndugu wetu Noah. Mheshimiwa Gavana wetu, nimekuja kupiga pole pamoja na Mama Roda na familia ya ndugu wetu ambaye ametuacha. Mheshimiwa Spika wetu Dr. Moses Masika Wetangula na viongozi wote ambao mmekuja kuungana na familia kwa kumsindikisha ndugu wetu. Alikuwa bado ako kijana mdogo tu, lakini kifo imetunyang'anya yeye kwa lazima kwa ajili ya accident. Mimi kama chairman ya Western Region Caucus, ile kitu naweza sema kwa haraka ni kwamba tuungane kwa pamoja kabila zote ambao siko Western Region hii, ikiwemo Msabaot, ikiwemo Mteso, Mkikuyu, Mjaluo pamoja na sisi jamii ya Waluhya. Hapo mbeleni ilikuwa ikisemekana Luhya Nation, ikiwa tumewacha Wateso na Wasabaot nje, tukacha tukafikiria tukasema kuleta sisi sote lazima jamii zote zihusike. Endeza jina ya umoja ya jamii zetu. Mimi nitaungana kidogo na Didmus mambo mengine ile ambaye amesema. Unajua sisi mara ya kwanza kumchagua huyu Speaker Lusaka wakati aliingia tu akitoka kuwa PS, na tulimpea kura zetu kwa lazima tu, kwa nguvu na kwa upendo, kwa vile alikuwa amefanya kazi ambaye ilifurahisha sisi kama watu wa Bungoma. Tukasema Lusaka ataingia. Wakati alikuwa PS alikuwa akiandika vijana kazi kwa wingi, hata wakati alikuwa ministry ya Interior. Na ni kweli viongozi ambaye wako hapa ama wameteuliwa na Rais William Ruto, hiyo kazi ambayo mlipewa sio yenyu, mlipewa kwa ajili ya hao wananchi wetu. Na kuna vijana wetu wengi sana hawana kazi, hawana ajira. So ukiwa kwa kazi, kama mheshimiwa spika amekusukuma umepata kazi, kumbuka ya kwamba Bungoma vijana hawajaandikwa kazi. We kazi yako shughulika kuandika hawa vijana, sio kusema ati rais atakuja tena ama spika Wetangula acha asukume wewe, labda we ni PS, labda we ni director, labda we ni CEO kama wale wamekuwa hapa. Tunataka mshughulikie vijana, wamama na hata wazee. Hii serikali ambao tuko nayo hii ya Kenya Kwanza ni serikali yetu. Tuko na vijana ambao ni wetu kwa positions ambao hizi ninaongea. Tuko na Mheshimiwa Spika Wetangula ndio huyu mnamuona. Tuko na Mudavadi, tuko na kina Namwamba, kina Nakhumicha, tuko na madirectors chungu zima, tuko na ma CEOs na hata machairman ya parastatals kama kina Mabonga na wengine. Kazi yao ni hiyo. Naomba tushughulikie na tusaidie hii serikali ambayo tuko nayo hii ya William Ruto. Ruto anaweza fikiwa kwa ajili ya Weta, anatusukuma tunaenda. Na vitu mingi sana ambazo zinafanyika saa hii katika Bungoma hii. Tuko na National Airport pale Webuye, hatukuwa nayo, saa hii wameanza inajengwa. Tuko na uwanja ni international pitch ya mpira na vitu zingine, ndio hiyo inajengwa. Tuko na vitu mingi ambazo zinafanyika, hata State House inajengwa Bungoma. Hatuwezi kuhesabu Na ni kwa ajili ya hawa Wetangula huyu. Kama sisi Bungoma tumeovertake Kakamega, ilikuwa ichukue nafasi ya airport. Wetangula na Lusaka wakasema no, sisi tuko tayari, na kweli iko mbele ya watu wengine. Tuvumiliane, tusitusiane. Kama mimi chairman wenyu nataka kuleta kila mtu tuwe pamoja. Tumechekelewa mara mingi sana na jamii zingine kwa ajili ya wingi wetu, na hatutumii hiyo nafasi ya kukua wengi. Tuheshimu viongozi wetu, wachana matusi, kutusi viongozi. Kuta mtu anatusi Wetangula na sijasikia akitusi mtu. Sisi tutakaa nyuma ya viongozi hawa. Vile tumeona nafasi ile Wetangula ako nayo, sisi hatuna. Mimi Waluke haniko katika hiyo nafasi, ama Didmus, ama wewe Wafula Wakoli. Tutumie hiyo nafasi kwa heshima, ndio pia sisi tuheshimike. Kama tunatusiana, watu ya nje hata saa hii wameanza kutuuliza, nyinyi watu ya Western mko aje? Mnatusiana kwa nini? Tuachane na hiyo uzembe. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Umoja wetu ndio taraja yetu. Na umoja wetu ndio sauti yetu. Hujui ya kesho, hawa viongozi hawa unaona kina Lusaka hawa, Wetangula akiwa mbele, kina Mudavadi. Ni vizuri na ni ya kwamba sisi tuko na viongozi vijana ambaye ukisema Wetangula kwa nafasi hii ya urais, mimi nimeongea kwa vile nimeokoka mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilienda matanga ya Yesu Kristo kule Yerusalemu, na hapa ni wachache sana wameenda, Lusaka ndiye alienda, speaker najua mimi Didmus sijui, nimeuliza Wakoli amesema hajawahi enda huko Jerusalem, huyu Wakoli huyo. Lakini wale wakati nilienda huko nikasema wacha niwache dhambi zote nimefanya, alafu nirudie Kristo, na nikaokoka. So nikiwaambia nawaambia kama mwokofu, mtu ambaye anajua Kristo ni nani. Sitaongea maneno mengi kwa vile iko kiza inakuja, kumekuwa jioni. Nasema pole kwa familia nikirudia huyu ambaye amelala. Nilimuona mara ya mwisho siku ile gavana wetu aliitana mkutano ya Bungoma County Leaders tukiwa Pan Africa. Na hawa viongozi hawa wabunge hawa, tukimaliza mkutano wakaambia gavana ati tunataka allowance. Basi gavana akajifungua akaniambia nitapea Waluke pesa waletee. Na mwenye niliona akileta hizo pesa alikuwa ni ndugu yetu huyo ambaye amelala. Na sauti yake ku sauti kwa marehemu, nende ku sauti kwa Lusaka gavana wefu huyu. Yani kimi sauti kyafanana, yani hata kabe nyume imala na aloma ukoli Lusaka uholo. Bele bandu bala ili family niye kwa heshima, nuli niye khwasima mu county yefwe. Kwa hivyo pole, pole sana Mheshimiwa Gavana, pole Mama Roda, pole familia, mama mjane na watoto. Wacha nichukue nafasi hii niite senator wetu Wafula Wakoli, na uamuke kwa haraka, uje uongee speed speed, usalamie watu na uendelee na program mahali mimi nimefikisha. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waluke. Kanisa langu la Anglikana kiongozwa na Bishop Mechumo,